Mtazamaji wa Zinjibar TV, Zinjibar TV imefunga safari kuja Bububu kwa Biola kuja kuongea na wasanii mbalimbali wa kikundi cha Alone Crew. Naomba tujiunge nao.
Kwa jina naitwa Ahmed Wadi Alon, maarufu kama Alon. Ni mzaliwa wa Bububu kabisa, hapa mzaliwa wa Zanzibar. Mimi najishughulisha na sanaa ya maigizo ambayo tunatengeza short comedy au short film, lakini sana tumeebezi kwenye comedy ambazo tunafanya sisi. Watu ambao tuko nao hatuna idadi kamili kwa sababu kila siku zinapoenda watu wanaongezeka. Lakini kwa ghafla tu hivi ni watu kama 40. Lakini kutokana wengine wanakuwepo hapa, wengine manake tuko aina tofauti tofauti, ndio maana tumeita crew, sio group. Crew ambayo Kiwengo watu wapo, Nungu wapo, timu yetu ipo, mjini ipo na shamba huku Mechambi pia wengine wapo. Kwa hiyo tunapofanya kazi labda tunamhitaji mtu fulani ndo tunampigia simu kwa njoo bwana, leo tuna kazi fulani. Lengo kuu la kikundi ni kila kijana ambaye au kila ambaye mwana kikundi apate ajira ambayo tuweze kujiajiri kupitia sanaa yetu ambayo tunayoifanya. Faida tunaweza tukasema tunayo kwa sababu kwa sasa hivi baadhi ya watu wanatuamini sana. Najua hata mtaani ukitembea unapata yani kuheshimika tofauti na vijana wenzetu. Hatujawahi kunadiwa kama kuitwa mwizi au mtu kutushutumu kwa yule labda atakuwa ni mtu mbaya. Lakini unapopita pote pale unapata heshima, na tunashukuru masheha nani wote wetu wa Bububu wanatupa heshima. Hicho kimoja ambacho unaweza kusema ni faida yetu ya sanaa. Nyingine ni pia labda tunaweza kusema ugali wetu kidogo, kazi zetu, kwa sababu sio kama mtu unapofanya sanaa unategemea sana sanaa, kwa sababu bado sanaa haina mahitaji ya kutupa yale ambayo tunahitaji kama ajira bado, ila bado tunatoa sisi, isipokuwa kazi zetu za nje zimefanya kuwa rahisi kufanyika. Kama viofisi vyetu vidogo vidogo ambavyo tunavyo, watu tunapata wateja kupitia sanaa yetu. Wengine wanakuja pale kutuona tu, mtu fulani yuko pale ana biashara. Kwa hiyo anapokuja pale anaweza akanunua kimoja ama viwili, lakini huku akataka story moja mbili kupitia sisi. Biashara za nje huwa tunauza chakula ambacho hiyo tunafungua kuanzia saa 1 usiku hadi muda ambao tunahisi vimemalizika, ambapo tuna vyakula aina tofauti tofauti, kuna pizza, burger, miguu ya kuku, vichwa vya kuku, tumbo, mihogo ya kukaanga, yani vyakula ambavyo kama wengine wanasema kama biting tu ambavyo tunauza. Alafu pia tuna saluni ambayo ipo barabarani nayo ambayo tunanyoa watu, pia wanafanywa scrub pale na mambo mengine kabisa. Na pia hiyo saluni inapata pia kuturahisishia sisi mambo yetu kama watu wa makeup nini, kwa hiyo tunakuwa tunavyo vitu vyetu wenyewe, au mtu tunataka anyoe design gani huwa pia tunaweza kumfanyia. Uboreshwaji, ujue kuna sometime tuna kazi kubwa ambazo tunataka tufanye ambayo inaitwa drugs, inadili na madawa ya kulevya. Tunadili kuanzia baadhi ya polisi ambao wanadili vile kazi na wale madawa. Kwa nini kuna vitu bado kipo kifumbo zaidi, lakini tunahitaji supporter kwa sababu ile kazi inakuwa ni kubwa. Tumejipanga wenyewe kweli, magwanda baadhi ambayo tumeshonesha wenyewe tunayo, lakini unaweza ukakuta labda askari wanahitajika tupate gari nyeusi, lakini inatukosti kuitafuta ile gari nyeusi kuipata. Au inawezekana bwana location hii inatakiwa labda ipigwe sehemu fulani, inakuwa ngumu kuipata ile location kwa muda sahihi. Yani hivyo ambavyo ndio vitu sana huwa vinatufelisha. Wito wetu watu angalie sanaa. Ujue sanaa ya Zanzibar inadharaulika sana. Hata sisi wenyewe sometime unaweza ukapita sehemu ukaonekana msanii gani yule. Yani tunadharaulika, lakini sio kudharaulika. Na sisi mtu anapotudharau basi inakuwa ni vizuri sana kwetu sisi kufanya kitu kizuri zaidi. Yani yule anatudharau tuweze kumshawishi atutizame. Yani hicho ambacho ni kimoja. Kwa hiyo hata wabunge wawakilishi wachukulie ile zana kuwa wasanii wa Zanzibar au sanaa ya Zanzibar haina kitu. Sio kama sanaa haina kitu, sanaa inayo kitu, isipokuwa mkituwezesha zaidi basi tutapiga hatua na Zanzibar itajulikana kisanaa, kwa sababu Zanzibar kisanaa iko juu, location nzuri, nini mzuri, lakini wawezeshaji tu ndo kidogo. Wito wangu kwa vijana, vijana wengi tujiajiri, tusitegemee kuajiriwa.
Hata sanaa zetu tunazofanya pia ni ajira. Inawezekana siku nyingine ukapewa kijitangazo japo sio hela ndefu, lakini kinakusogeza siku. Kwa hiyo wajiajiri, ajira ziko nyingi ambazo unaweza we mwenyewe kufanya ukapata ajira, kujituma we mwenyewe. Usitegemee labda serikali iniajiri, ni nani aniajiri au kakaangu labda na hichi anitafutie ajira. Hapana, anza mwenyewe ili mwingine akusukume pale ambapo ulipofika. Nimeact filamu kama Chizi kwa sababu sisi tunadili sana na jamii. Jamii asilimia kubwa mtu ambaye mpungufu, ambaye kinamna moja ama nyingine, labda mpungufu wa akili, mlemavu au nini, huwa wanadharaulika sana. Kwa hiyo tumetengeza kazi ama story fupi ambayo inahusiana na chizi anaenda kuomba chakula. Yani ni ambapo vitu tunaona mtu anapoenda kuomba chakula kwa chizi yule anaenda kuomba chakula sehemu, mtu anamnyima. Kwa nini? Anamwambia huyu anaweza na kesho akarudi na kesho kutwa akarudi, alafu mazingira yangu mimi hapa akikaa sio mazuri. Wakati kumbe ana uwezo hata kumfungia kwenye mfuko akamwambia basi kale mbele ya safari. Sometime unajua tunatakiwa tufanye mabadiliko ya sanaa yetu. Ujue sanaa iliyotumika pale mpaka editing kwa Tanzania haijawahi kufanyika. Yaani tuseme ule ukweli. Editing iliyotumika pale ni kubwa na kuweza kuwashawishi watu wajue kama Zanzibar wapo maedita wakubwa na wapo wasanii ambao wanaweza wakafanya maajabu makubwa. Ambayo kama ukiangalia ile ambayo Mzee Pandu anaenda kudaiwa na kijana, na mimi kama ni mjukuu wa Mzee Pandu, ni vitu vya kawaida ambavyo mtu ukija kudai wewe ni cha kawaida na mimi nikija kudaiwa kawaida, lakini editing iliyofanyika mle ndani ni editing kubwa sana ambayo kwa Tanzania basi labda Nigeria ndo naweza nikaona ile kazi kama tuliyofanya sisi ni ndogo, lakini kwa mwenye akili na elimu ya editing basi akiangalia anajua hii kweli edit aliyofanya hivi nikatumia akili nyingi sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, umemsikia msanii akizungumzia swala la Mzee Pandu. Naomba twende tukakione kipande hicho.
Zanzibar, oh Zanzibar, ujamaa, ujamaa.
Sikiliza. Akija mtu yoyote mwambie mimi sipo. Mwambie mimi sipo. Maana kuna kijana ananidai hapa sasa hivi. Sawa eh?
Zanzibar, oh Zanzibar, ujamaa, ujamaa. Zanzibar, oh Zanzibar, ujamaa, Zanzibar.
Hodi huku mzee Pandu. Hodi mzee Pandu.
Nini wewe Jeta wewe? Wewe si nilikwambia wewe? Eh? Si nilikwambia?
Mzee Pandu, leo nimekuja kuchukua pesa yangu. Wiki mbili mzee Pandu mimi nakudai, hutaki kunilipa.
Ah, usishughulike wewe bwana wewe. Pesa utapata.
So nisishughulike wiki ya pili hii mzee Pandu, kila siku mimi nikija unanizungurusha. Mbona tunafanya na hivyo mzee Pandu?
Wacha bwana wewe, mambo yote yashakuwa sawa.
We mtu mzima haistahili kufanya hivyo bwana.
Mambo bwana wewe. Sikiliza, mambo yote yashakuwa sawa. Nini?
Yashakaa sawa vipi mzee Pandu bwana, mimi nataka unipe pesa yangu.
Nakupa pesa wewe, kwani una shida gani wewe? Wewe subiri. Ah.
Sasa ndo unaenda wapi sasa?
Usishughulike wewe. Mimi nikwambia subiri, usishughulike.
Tushughulike vipi bwana mzee Pandu? Mimi nataka pesa yangu bwana, wiki mbili mzima.
Kwani wewe nimekwambia usishughulike.
Yaani wiki mbili mzima mzee Pandu huyo, mzee Pandu huyo, mzee Pandu huyo, mzee Pandu huyo. Mzee Pandu gani huyo? Alikuwa yani mzee Pandu kaelekea wapi sasa? Ha? Mzee Pandu ndo kashaondoka sio? Eh?
Ndo keshaondoka huyo, eh? Ndo keshaondoka.
Hizi familia nyingine bwana.
Naam, umekiona kipande kinachozungumzia swala la Mzee Pandu.
Unazungumziaje kuhusiana na kukubalika na vituo vya TV?
Unajua ukiongelea vituo hivi viko vingi, lakini kila moja kina changamoto yake. Kwa hiyo kwanza kitu kizuri, adili na wafanyakazi vizuri. Yaani ni kitu cha mwanzo, kwa sababu mfanyakazi utapomfanyia kitu kizuri na yeye atapata kufanya kazi kwa wakati. Umeona?
Inawezekana anashindwa kufanya kazi nzuri na yeye anakuja na stress, njaa pale kazini, pengine hatuwezi jua kiundani, lakini ndo nakuta mambo sehemu nyingi tunazoenda ni vitu kama hivyo. Kwanza awaboreshe wafanyakazi wake, ili akitaka mashindano ya kibiashara aboreshe wafanyakazi wake, alafu wafanyakazi basi na imani watajituma na kufanya kitu kikubwa zaidi zaidi ya hivi ambapo walipofika. Wamefika sehemu nzuri, tunashukuru mpaka na sisi kuja kujiwa kama hivi ni kitu kimoja kizuri, lakini ajitahidi na hapo, na pia adili na wasanii, kwa sababu unapotuma sometime habari tupu kwenye vyombo vya habari, kuna watu ambao wanapenda tu habari na kuna watu wanapenda kufanya kama maigizo yetu sisi tulivyoyatoa, wanapenda kuangalia vitu kama hivyo. Mimi naona ni kitu kimoja, umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Endapo tutafanya kazi kwa pamoja, basi na imani malengo ya kila mmoja atatimia. Zinjibar TV yenyewe itapata mahitaji yake kupitia sisi, na sisi tutapata mahitaji kupitia Zinjibar TV, na pia wafanyakazi tunaweza, kwa sababu sanaa ni mategemeano. Sanaa ni kitu kimoja, lakini si kwa mtu mmoja, ni mzunguko. Kwa hiyo ule mzunguko kuanzia kameramani, editing, boom mic, waandishi, yani lazima ucheze wote muwe timu moja ndio mfanye kitu kimoja. Wenzetu bara wanatushinda kwa sababu wanadili na vile vitu kwa wakati mmoja. Lakini sisi tunaweza ukafanya bidhaa nzuri alafu ukampelekea mtu akakwambia sisi hatuwezi kuirusha. Kwa hiyo ni changamoto zipo, lakini kwa Zanzibar basi kidili na sisi vizuri, na imani na sisi tutadili nayo vizuri zaidi kuliko hapa tulipoanza.
Kwa jina naitwa Faridi Ismail Salum, ila natumia jina la usanii kama Chande. Ni kweli kwa sababu nilijua na imani kwamba jina la Chande nalipenda sana mimi mwenyewe rohoni mwangu kwanza. Alafu napenda katika sanaa yangu yote niweko katika jina la Chande. Sio kwamba naenda Chande hivi miguu Chande, jina tu. Mimi binafsi napenda sana sanaa. Na maana tukaweza kukaa na wenzangu tukatengeneza kikundi cha sanaa. Kwa sababu sisi sote tunapenda sanaa. Ndio maana tukatengeneza hicho kikundi. Sababu moja kubwa ni kwamba sanaa iko katika damu zetu. Halafu tumetengeneza kikundi kwa sababu ya maendeleo. Tunatengeneza maendeleo katika nchi yetu au katika kisiwa chetu. Na tunatengeneza kikundi kwa sababu ya kukidhi kimahitaji yetu. Kwa sababu hata serikali unaambiwa haiwezi kukusaidia mtu mmoja mmoja, lakini ikiwa mtatengeneza kikundi basi ni rahisi sana serikali kukusaidia. Faida tumeipata faida kubwa tu. Kwanza nashukuru Mungu tumepata faida ya kujulikana. Kila tunapopita basi mtu anajulikana, Chande yule kapita, Pandu yule kapita. Tayari kwamba na zaidi inatusaidia kwamba tunapokwenda katika ghafla zetu ni rahisi sana kufanikiwa kwa sababu wa watu kutuelewa. Na mambo mengi sana najivunia. Nashukuru hilo. Kwa kweli ni mitihani, lakini kwamba sisi ni wasanii tunaelimisha kwamba wako watu wanaoishi katika jamii kama hiyo. Kumdai mzee alafu akaondoka katika mazingira ya kutatanisha, kwa kweli ni mitihani sana. Mimi mwenyewe nilishtuka, lakini sikuweza kushtuka sana kwa sababu kwamba nimeenda kudai haki yangu. Siku yote unaambiwa ukidai haki yako usiogope. Kwa mimi sikuogopa sana pale, lakini nilishtuka, moyo uliniuma. Mwana kwenda kumdai mtu afu akaondoka katika mazingira ya utatanishi. Kwa Mungu moyo wangu tu niliukamata.
Lakini sikupata kuendelea tena kusoma. Kwa hiyo nikaamua kuja Zanzibar. Kwa hiyo nilipokuja Zanzibar nikamfuata mamangu mzazi anaitwa Kele Hamisi. Lakini baadaye nikaamua kujiingiza katika tasnia ya filamu. Lakini kwa bahati nzuri nikakutana na Aloni Special Force ambaye mwaka 2020 Aloni akanishawishi, akaniambia, Azam, Mbona muonekano wako unafaa kujiunga katika kundi lake. Lakini nikamwambia mimi kweli nitakuwa msanii kweli, nitaweza nikaigiza? Akaniambia mbona una sura nzuri ya kuigiza? Akamwambia hii sura mbaya jinsi ilivyo hivi, siwezi kuigiza. Lakini Aloni akanishawishi akaniambia tufanye kazi. Nikamwambia Aloni, mimi kiukweli sina sura ya kuigiza, kwa sababu kuigiza lazima uwe na uhalisia, uhusika na namna fulani katika uchezaji. Kwa hiyo naamini kwenye sini za kibabe, kutokana na sura yangu kweli nitaweza. Akaniambia utaweza. Aloni akaniambia basi tufanye mazoezi. Akawa ananifundisha Aloni Special Force. Nikawa nakuja pale Bububu, kuna tawi moja la CCM. Akanifundisha, lakini baadaye kweli nikaweza. Akaniambia bana Azam, lakini kwa jina la sanaa mie, akaniambia Azam usitumie kwa jina lako halisi, tumia Banange. Kwa hiyo nikasema Banange. Kwa hiyo kwa sasa naitwa Yoseyo Wanitila Yohani Pekecha Seba Murungu Panga wa Butula Banange. Kwa hiyo kwa jina la sanaa ndo natumia Banange. Nikafanya kazi moja inaitwa Majalo. Yani ni filamu ambayo kameramani alikuwa anaitwa Edi Salo.
Sawa, Wakongo wengi wanakuwa wanapenda kuimba. Je, wewe katika sanaa ya wimbo upo vipi?
Mimi kiukweli naimba kwa sababu sanaa ni namna, sanaa ni kioo. Kwa hiyo naimba, lakini nishatoa ngoma nyingi sana. Kwa mfano Bongo Bolingo alikutae Zalaka Mabe, Nsoko Alalitena Likolo ya Ngomba. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi ambazo nimezifanya kwa njia za Lingala.
Kwa hiyo unaweza kutuimbia kidogo?
Ya, naweza nikaimba. Yose yo wanitila bolingo ya lukuta ezalaka mabe zoko alalite na likomlo ya ngomba zoko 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 zoko. Yes. Nini?
Hiyo ni Kikongo, labda maana yake ni kwa Kitanzania.
Tukisema bolingo ya lukuta ezalaka mabe, yani mapenzi ya kuchezeana. Yani bolingo manake bolingo ya lukuta ezalaka mabe, mapenzi ya kuchezeana chezeana inakuwa sio mazuri. Yani bolingo manake mapenzi, yani kitu kama hicho hapo. Nafikiri Aloni Special Force ameongea mengi sana, na yote ambayo ameongea faida yake kama ulivyosikia na hasara zake kama unavyosikia, changamoto ambazo tulizipata kama unavyosikia. Lakini kiupande wangu mimi kwenye swala zima la uigizaji, faida yake kwamba kujulikana na watu tofauti ambao wanatuzunguka. Kwa mfano mimi wakati nilikuwa sio msanii, sio mwigizaji, nilikuwa sio mtu maarufu sana. Watu walikuwa hawanielewi, walikuwa hawanifahamu, lakini sasa hivi tunaaminiwa ubunifu. Lakini mwanzo sura yangu ilikuwa mwizi, unaonekana tu yule Azam mwizi yule, kwa sababu ilikuwa bado sijaigiza, ilikuwa bado sijajulikana. Lakini Aloni Special Force jinsi alivyonishawishi nikaigiza, sasa hivi wanatuamini. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kwenye swala zima la project yetu, katika swala zima la kazi, unajua Aloni Special Force ni mtu wa saluni, anajishughulisha sana na saluni. Kwa hiyo wakati saluni ikiwa yani haijulikani, imejulikana, mimi nimejulikana nikiwepo tu pale saluni, basi saluni inapata watu wengi sana. Wanakuja watu tofauti ambao hatuwajui, wengine wanatoka Arusha, wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Mbeya, wengine wanatoka Singida, wilaya ya Itigi, Manyoni, na faida nyingi kwa sababu Aloni mwenyewe Special Force kanipeleka mpaka Singida. Singida kabisa. Mimi nilikuwa sipajui Singida, wilaya ya Itigi, Manyoni. Nilikuwa sipajui, lakini nimekwenda kwa kupitia sanaa na nimejuana na watu tofauti, kina Tini White, kina Mkojani, kuna Nagwa, kuna wasanii wengine wanaitwa Chibabi Majalo, kuna Edi Salum ambaye mpiga kameramani, kuna Mudi Sule. Ni wasanii wengi tu. Ya kwanza kwenye swala zima la kushuti kwa sababu budget. Kama mfano Aloni Special Force ameongea, Tuna filamu yetu inaitwa Drugs. Ni filamu ambayo inahitaji bajeti kubwa sana. Tunaitaka fiber. Kwa mfano kuna mtoto ametekwa, anapelekwa kisiwani. Sasa kuna fiber lazima tuzipate, na swala zima la kwenye swala la production hatuna drone ili tufanye kitu ambacho kilichokuwa kizuri. Alafu kwenye upande wa security wa askari, unajua askari sisi ni wasanii, tunabeba tu husika wa askari. Lakini sasa kuna ile tekniki za kiaskari. Kwa hiyo lazima hizo ni changamoto ambazo tunakuwa tunazipata katika swala zima la uigizaji. Lolote la kumalizia lipo lipo. Tunaomba hii ambayo inatuhoji Zinjibar TV watusapoti na watusapoti kwa kasi kubwa. Naamini Alone Special Force jinsi alivyonipigia simu akasema bana, kuna Zinjibar TV imekuja inataka kutuhoji sisi. Kwa hiyo hebu banange njoo. Bana, nimekuja faster, yani mbio kabisa. Akasema sijajiandaa, sijasuka hata nywele yale mwonekano. Lakini njoo. Nilikuwa nikaja ndo tukaona kitu kama hicho. Lakini na tunawaomba Zinjibar TV watushirikiane na sisi, maana sanaa haifanywi na mtu mmoja. Sanaa inazunguka, sanaa kama ringi. Kwa hiyo inahitaji mambo mengi sana. Lakini Zinjibar TV ikiwa inatusupport sisi wasanii ambao underground, naamini kwamba tutapata faida sisi na wao zaidi watapata faida zaidi, kwa sababu bila ya Zinjibar TV sisi hatuwezi tukaonekana katika tasnia ya filamu.
Mimi msanii au sio? Nawe kama msanii basi unatakiwa uangalie nini?
Zinjibar TV.
Tulia bwege, nini?
Zinjibar TV.
Ili kwa fahari au faida ya wasanii.
Ili kwa mkombozi ya wasanii.
Ya wasanii. Asante sana.
Unanipiga butu.
Oya, nitakutia konzo ujue.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, hapa tumefikia mwisho ya mahojiano yetu haya. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.